Kwake akiwa Moshi. Hiyo taarifa nilivyoipata kwa kweli ilinishtua kidogo. Alipata shida moja ambayo ilimsababishia kesi ya kufungwa miezi 6. Nilipata taarifa nikiwa kwenye shughuli zangu, ikatokea hali fulani mpaka nikashindwa kuja madhabahuni. Ilikuwa siku ya Jumanne. Lakini wakati natoka kazini, nikatoka moja kwa moja, sijafika hata nyumbani, nikaja kwanza hapa madhabahuni. Sikujua hata kama nitakuta kuhani yupo. Lengo langu nije tu madhabahuni niseme neno. Lakini wakati nafika hapa nikakutana na baba. Baba aliniona. Nikamweleza baba, baba akaniambia neno moja tu, akaniambia nakutuma neno. Kweli kesho yake nikatoka nikaenda. Wakati naelekea Moshi, tayari kule walikuwa wameshamweka lock up siku 2, ile ya tatu kesho yake ndio wampeleke mahakamani. Kesi hiyo ilikuwa inahusiana ndani ya ofisi kulikuwa kumepotea shilingi milioni 4, na yeye ndo alikuwa amekabidhiwa hiyo ofisi. Sasa hiyo kitu ilikuwa imenishtukiza sana. Akaambiwa kama hutaki kufungwa miezi 6 anatakiwa alipe milioni 4. Nikiangalia hiyo milioni 4 mimi sina, wala sina pa kuipata, wala nikimwangalia mzazi wangu hana pa kuipata. Hiyo kitu ilinichanganya sana. Nikasema sasa nitafanyaje? Naona mtoto ataenda kweli nani, ataenda kufungwa. Nikasema hapana, nina madhabahu sahihi. Baba kweli alinipa maagizo nikatoka. Wakati naelekea Moshi, nimefika kwenye mida ya saa 11. Nikamkuta mamangu amekaa kwenye kituo cha polisi saa 11 jioni. Nikamwambia mama vipi? Akaniambia nimechoka, sina cha kufanya. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia majibu niliyokutana nayo huko sina mwanangu, labda wewe fanya unavyoweza. Nikamwambia majibu gani? Akaniambia imeshindikana dhamana, nimeambiwa niingie pale kumuona afisa mpelelezi nikiwa na milioni 4. Nimepiga simu kwa ndugu zote, hakuna mwenye hiyo hela. Pa kukopa hakuna, watu wanatoa ahadi, nifanyeje? Nikamwambia kwa hiyo? Akaniambia ndio hivyo, nimekaa chini. Nikamwambia okay. Nikamwita mdogo wangu alikuwa ametolewa kule lock up, akawa yuko pale anaongea na mama kwanza. Nikamwambia Moses, nionyeshe afisa mpelelezi anaosimamia kesi yako. Moses akaniambia dada, utaweza kuonana naye kweli? Maana mtu mwenyewe ni mkorofi. Nikamwambia nimekwambia nionyeshe ofisi yake. Kweli akanionyesha, nikapanda gorofani pale, nikaenda kuonana naye. Lakini kabla sijafika ofisini, wakati niko mlangoni, nikasikia tu sauti inaniambia sema neno kwanza. Nikasimama nikaomba kidogo kama dakika 5, alafu nikamtumia message baba. Nikamwambia baba, naingia kuonana na afisa mpelelezi. Message ikaniambia, akaniambia usiogope. Nikaenda kweli nikaonana na yule afisa mpelelezi wa ile kesi, akaniambia kila kitu kinachoendelea. Akaniambia bwana, tumewapa siku 3 hiyo hela ipatikane. Na kama haijapatikana, mkuu wake wa kituo, mbosi wake amesema unatakiwa aende miezi 6. Hiyo hela inatakiwa ipatikane siku ya leo. Na hapa lock up hatuwezi kuweka watu ndani ya wiki. Mwisho ni siku 3, yani anapelekwa mahakamani, anapelekwa mbele. Nikamwambia hapana, haitawezekana mdogo wangu kwenda huko. Mtoto ananiangalia analia, ananiambia dada, fanya unavyoweza. Nikamwambia hivi, unamwamini Mungu? Basi wakati niko pale pale sikuwa na hofu yoyote, nikaja nikasikia tu amani, nina amani.
Hebu ongeza mikono kwa Yesu.
Sasa nikaja nikajikuta tu nina amani, sina tabia lakini nina amani, naambia Mungu unaweza. Basi nikamwita yule mama, nikaongea naye, nikamwambia kwa hiyo ndio hivyo. Lakini baadaye, mwanzoni alikuwa kidogo, nikamwangalia nikaona huyu nitamwanzaje. Lakini baadaye wakati tunaendelea kuzungumza, nikaona sasa kidogo kama amelegea. Yaani sasa anaongea na mimi kwa vizuri, akawa ananipa sasa maelezo, ananiambia bwana, mimi naona tu ngoja tumsamehe huyu mdogo wako, namwandikia dhamana atoke. Ila naomba kaeni na ndugu yenu mwambie, mkae muelimishe masuala ya kazi haya ni hivi na hivi. Hiyo kesi mimi naomba imefutwa.
Hebu ongeza mikono kwa Yesu Kristo. Amina. Unasikia hujaelewa, hebu ongeza tena mikono kwa Yesu. Shaka juu kabisa, sema Yesu anafanya maajabu.
Yaani nikamuuliza mara mbili mbili, nikamwambia unasemaje baba? Akasema nasema hiyo kesi nimeifuta. Nikamuuliza mara ya tatu, nikamwambia unasemaje au sijasikia vizuri? Akaniambia dada, nimekwambia nimeifuta hiyo kesi na sasa hivi nampigia bosi wake kumsikiliza atasemaje. Nikamwambia naomba mpigie bosi wake. Bosi wake amekuja, akaniambia ndio dada yake Moses. Nikamwambia ndio. Akaniambia hamna shida, mwache mtoto atoke aingie tena kesho ingia ni kazini.
Sema amina, ubarikiwe. Yesu ni wa baraka sana. Asante.
Kweli nimeshukuru Mungu kwa hiyo. Nimetoka huko nje, yani nilishindwa cha kufanya, nilisikia tu nitafuta mahali kwanza nikapiga magoti chini nikamshukuru Mungu, ndio nikaja nikaonana na mama. Mama ananiambia vipi ulipofikia huko?
Nikamwambia mama, yamekwisha. Akasema unasemaje? Nikamwambia yamekwisha. Nikamwambia Moses, nenda pale ulipoweka nguo zako, chukua vitu vyako, mkanda, viatu, tuondoke.
Ongeza tena mikono kwa Yesu. Yesu ni mwaminifu. Ninawaomba sana watu wa Mungu pale. Yesu akasema kitu na mimi ndani yake, msaidie yule dada pale. Muda umeisha, nikamwita nikiwa hapa hapa, njoo hapa. Yesu ameniambia nikusaidie. Una shida gani? Akanieleza. Nikamwambia nenda. Ukifika tu kila kitu unachofanya nieleze. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa kuwa ni Yesu aliniambia nimsaidie hapo hapo. Nikiwa hapa nimesimama hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kweli nilipompa agizo akafanya. Wakati ananitupia message mara ya mwisho, nikawa makini sana kwa kuwa Mungu aliniongoza. Wakati anaingia na mimi nikamkumbusha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akanijibu akaniambia yameisha. Haleluya. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Na mimi nikatulia kimya, na ndivyo yalivyotokea. Naomba muwe waaminifu mbele za Mungu.